Majina yangu ni Bishop Dianah wa kanisa la United Christian Ministries. Asubuhi njema, Bwana ni mwema na ni mshindi katika maisha yetu. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niseme asante asubuhi ya leo. Wewe ni Baba, kwa neno lako tunaomba ushindi na kibali. Nitumie jinsi upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Maandiko yanatoka katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7. Maandiko yanasema kwamba kwani yapo matumaini kwa mti uliokatwa. Kuna matumaini katika mti uliokatwa katika maisha yako. Huenda umepitia mambo ambayo hauwezi, unaona umefika mwisho. Niko na neno la tumaini katika maisha yako, neno la ushindi katika maisha yako. Maandiko yanasema kwamba matumaini huja wakati ambapo wewe mwenyewe umejiamini, wakati ambapo umejua wewe ni nani katika maisha yako. Na kipengele cha kwanza tunaona kwamba mti hutegemea mchanga na maji. Huanza na mbegu ndogo, na hiyo mbegu hupandwa katika mchanga, na hiyo mchanga maji yanahitajika mahali pale. Yesu Kristo ndiyo mkulima na sisi ni tawi. Na tukiwa tawi tunamtegemea Kristo katika maisha yetu. Naona kwamba mbegu ndiyo ikomae, inahitaji iingie kwa mchanga na mahali pale ipate maji, ikufe ndiposa imee. Kipengele cha pili tunaona kwamba pasipo mchanga na maji mti hauwezi kuwepo. Kwa sababu gani? Hakuna maji, hakuna mchanga, mti ama hiyo mbegu haiwezi kamea. Nazungumza kuhusu maisha yako ambayo unaona kwamba hauwezi. Maisha yako unaona kwamba yamekuwa mazito. Kipengele cha tatu, Mkristo pasipo Yesu hakuna Ukristo. Usipokaa ndani ya Yesu Kristo hakuna Ukristo ndani mwako. Maana tunamtegemea Yesu ndiposa atuwezeshe, atufundishe na atuongoze katika maisha yetu. Kipengele cha nne nasema kwamba sisi ni tawi na Yesu mwenyewe ni mkulima. Kwa hivyo tawi ni lazima liegemee mahali, na wewe Ukristo wako ni lazima utambue ni nani mwanzilishi, ni Yesu mwenyewe. Pasipo Yesu mtu hawezi akaokoka, maana Yesu ndiyo njia ya kutufikisha kwa Baba. Na tunaona kwamba pasipo huyu Yesu, kumpokea Yesu Kristo, hakuna Ukristo ndani mwako. Na tunaona kwamba ijapokuwa mizizi hujakaa mchangani na chini na shina lake kufa katika udongo, usipokufa kwanza, kitu kikufe ndani mwako, hauwezi ukawa mzima. Lazima ukufe, utu wa kale utoke ndani mwako, ndiposa uishi na Mungu atainua maisha yako. Kipengele cha mwisho kinasema, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kwa hivyo mtegemee Kristo. Kristo ndiyo maji, uzima wa milele. Utachipuka tena na maisha yako yatakuwa mazito na Mungu atakubariki. Topiki hii tutaendelea nayo wiki kesho. Kwa harufu ya maji, inuka tena, chipuka tena na uwe mzima ndani ya Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu ya ushindi na baraka. Baba yangu, utainua kila aliyesikia neno hili. Mungu wetu mbariki kwa sababu unaweza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Ukitaka kunipata katika media nitafute Bishop Dianah Ministries, YouTube Princess Dianah. Mungu akubariki sana na kutende mema. Kwa harufu ya maji chipuka tena.